المسلمات من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم ولقهم برحمتك يا الله. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في جنتك الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا الهدى والتقى والغنى والعفاف، وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وافرغ علينا الصبر وانصرنا على القوم الكافرين، واجعلنا من الذين تجري من تحتها الأنهار في جنة النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Naam, baada ya kufungua hadhara hii na kusoma Ikhlas tatu hizo kwa ajili ya viongozi wetu na wazee wetu wote waliotangulia, sasa tunapata kasida kutoka kwa kina mama Madrasatu Tahdhib ambayo utakaoletwa kwenu na mgeni wetu kutoka Kahama, Sheikh Mudrikata bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Karibu Sheikh kwa ajili ya kutuliza hadhara hii.
Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Waislamu na wahudhuriaji wote kwa ujumla, bila shaka tunajua kilichotutoa tulikotoka mpaka kufika hapa, si kingine isipokuwa ni kutekeleza ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo tuko katika swala, na kama ni swala, kinachotakiwa kwetu sisi ni adabu kwa kiasi kikubwa sana, sababu swala ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haitapendeza uko kwenye amri ya Mwenyezi Mungu halafu wewe unafanya yasiyostahiki, unaonekana huna adabu. Kwa ufupi, jukumu langu mimi ni kuhakikisha hadhara hii inatulia. Kwa hiyo hili jukumu halitaishia hapa. Kwa kuwa hadhara inatakiwa itulie kupitia mimi, basi jukumu langu hili ni mpaka mwisho wa hadhara hii. Kwa hiyo itapendeza sana sote tushuhudie kila mmoja wetu ametulia na ana adabu na nidhamu kweli kweli. Hapo tutakuwa tumetekeleza, sababu hapa panasomwa Qur'ani tukufu ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinasomwa sifa za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini yanatolewa mawaidha ya kutuelekeza na kutuamrisha mazuri na kutukataza mabaya, lakini pia zinasomwa dua. Kwa hiyo ni kikao kikubwa, ni kikao kitukufu. Sasa inatakiwa sisi kwanza nyoyo zetu zione kikao hichi ni kitukufu, na baada ya hapo viungo vyetu vihakikishe utukufu wa kikao hichi. Kwa hiyo tunawaomba ndugu Waislamu, sote tutulizane na tutekeleze jambo hili kwa adabu na nidhamu ya hali ya juu. Na hata wale walioko nje ya hadhara wanatakiwa sasa hivi waingie hadharani, na wale wasisimame nje ya hadhara.
ili sote tushirikiane katika jambo hili. Tunasema tutulie ili tuweze kutekeleza ibada hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Na baada ya hadhara kuwa kimya, na niwashukuruni kwa kuwa kwenu kimya, na wale wageni wote tunawakaribisha, maana hadhara hii imejawa na wageni kutoka maeneo mbalimbali katika mikoa mbalimbali na hata kutoka Zanzibari. Kwa hiyo mnakaribishwa sana katika hadhara hii, lakini pia mnakaribishwa mjisikie mko Tahdhibu. Hatuwakaribishi mjisikie mko nyumbani, kwa sababu hatuna uhakika na nyumbani huko mmetokaje, ila tuna uhakika na hapa pakoje. Tuna maana kwamba kuna mwingine katoka nyumbani kisha gombana na mkewe, sasa kumwambia ajisikie huko nyumbani matatizo. Kuna mwingine akatoka nyumbani, pengine saizi alimlaza mtoto kitandani wakati ya magharibi, alafu mtoto kamwaga mkojo pale. Sasa kumwambia jisikie yuko nyumbani unaleta shida. Sisi tunasema jisikieni wote mko Tahdhibu, kwa sababu Tahdhibu hapa ni raha tupu. Tuna uhakika kwamba kila kitakachofanyika hapa zitakuwa ni raha tupu. Raha sio raha jamani. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Naam, sasa tutulie kimya. Tutulie kimya kwa ajili ya kusikiliza maneno matakatifu Qur'ani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo italetwa kwenu na al-Ustadh Mchana bin Sheikh Idris Abdul Muhsin Kitumba.